Hello, karibu katika Life Wisdom Series na ninaamini tayari pia umeshanunua tiketi yako kwa ajili ya tarehe 6 mwezi wa 7 kwenye tukio letu kubwa la Excel. Kama bado hujanunua, angalia usije ukachelewa kupata tiketi yako, na nitaeleza kule mwishoni namna unavyoweza kupata tiketi yako mapema sana na tuweze kuonana tutakapokuwa tunajifunza setting yourself apart from the crowd, jinsi ya kujitofautisha na kuwa tofauti. Tutakuwa tuna muda mzuri wa kujifunza pale. Lakini kuna jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa ulifahamu na ni muhimu sana kulijua mapema, kwa sababu kila mtu kwenye majira yetu ya maisha yetu huwa kunakuwa na muda wa kuinuliwa, kunakuwa na muda wa kupelekwa juu, kunakuwa na muda wa kufanikiwa. Na haya ni majira kama yalivyo vile majira ya mvua na jua, kama yalivyo majira ya kupanda na kuvuna, ni majira ambayo yanatofautiana. Kwa hiyo ni vizuri sana ujue muda wako wa kuinuliwa unapokuwa umefika. Watu wengi sana wanashindwa kujua muda wao wa kuinuliwa unapokuwa umefika. Matokeo yake ni kwamba yale majira yanawapita, alafu wanajikuta wanalazimika kusubiria baada ya miaka mingi, kwa sababu majira yakija wakati mwingine yanaweza yakaja leo ukalazimika kuyasubiria hayo majira kwa miaka 3 ijayo, miaka 5 ijayo, wakati mwingine miaka 10. Kwa hiyo ukipoteza hayo majira kwenye maisha yanaweza yakakugharimu sana, kwa sababu maisha yako kwenye seko, na muda wako ule wa kuinuliwa unapokuwa umefika, maana yake tayari Mungu anakuwa ameandaa fursa, ameandaa watu, ameandaa mazingira ya kukufanya wewe kuwa mtu mkubwa zaidi kuliko ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo ni vizuri kujua dalili zinazoonyesha kwamba muda wako wa kuinuliwa ni kama vile umekaribia, au muda wako wa kuinuliwa ni kama vile umefika. Dalili ya kwanza au kitu cha kwanza utakiona, utaona kuna shauku ya kufanya jambo linaongezeka. Yaani ni kweli hicho kitu umekuwa ukifanya, ni kweli ni jambo ambalo inajulikana unalipenda, lakini ghafla utaanza kuona kuna shauku iliyopitiliza kuhusiana na hilo jambo. Yaani wakati mwingine inawezekana ni kitu kama ulikuwa umeanza kukisahau, wakati mwingine ni kitu ambacho ulikuwa unakizembea, au wakati mwingine ni kitu ambacho kama vile ulikuwa unataka kukata tamaa. Lakini ghafla unaanza kuona shauku ya kulifanya ile jambo inaongezeka. Unaanza kuona unatakiwa uamke mapema. Yaani bidii fulani ambayo ni ya tofauti ambayo zamani hukuwa nayo. Ukiangalia ile bidii haitokani na dalili zilizoko nje za mazingira zinazoonyesha. Na hapa unielewe vizuri, sio kwamba kuna kitu fulani umekiona cha nje kinataka kutokea ndio maana umeongeza bidii. Hapana, yani ni kama vile from nowhere unaweza kusema, unaanza tu kujiona ni mtu unaweka bidii kwenye lile jambo, unalifuatilia, ulikuwa kama vile ume slow down, lakini ghafla unaanza kufuatilia kwa upya, unaanza kutafuta watu, unaanza kutafuta maarifa, unaanza kutafuta connection na vitu kama hivyo. Ukiona ile shauku inaanza kuibuka ndani kwa kiwango ambacho sio cha kawaida, ni ishara kwamba kuna majira yanabadilika kwenye maisha yako na muda wako wa kuinuliwa pengine umeanza kukaribia. Sasa usipooze hicho kitu. Kwenye sayansi ya mafanikio kuna kitu tunakiita big mo, ambao ni momentum. Unafahamu ukiwa unaendesha baiskeli, kama umesha kuendesha baiskeli au pata hii picha tu hata kama hujawahi kuendesha. Unapoanza kuendesha baiskeli unatakiwa utumie nguvu nyingi kwa sababu ndio unaanza. Wataalamu wa physics wanaita ile inertia, kwamba ni ile hali ya kitu kutaka kuendelea kuwa katika utulivu au kuendelea katika mwendo ule ule bila kubadilishwa. Excuse me. Sasa kwenye maisha ni hivyo hivyo. Ukiendesha ile baiskeli, utakapoanza kuendesha utapata ugumu, lakini baadaye ukishachanganya, kuna kipindi unaweza hata ukawa uendeshe upigi zile pedals, ukaamua tu kutulia, baiskeli inaweza ikaenda umbali fulani kabla hujaanza tena kuchanganya. Sasa ni hivyo hivyo, kwa ukianza kuona kuna ile dalili au ishara ya wewe kuanza kuwa na bidii na hamasa kwenye jambo fulani, usiache, shikilia, kwa sababu hiyo inamaanisha kuna kitu kiko mahali, inamaanisha kuna msimu fulani wa kukusaidia wewe kupenya kwa haraka na kwa urahisi kwenye kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo inawezekana ni kwa sababu kuna mtu anatakiwa akuone, au inawezekana kuna matokeo yatakuwa ni marahisi kuyapata kwa wakati huo kuliko wakati mwingine. Dalili ya pili au ishara ya pili ni kwamba unaanza kuona kuna kibali au upendeleo usiokuwa wa kawaida. Yaani kitu ulichokuwa unakifanya ni kile kile, lakini sasa hivi unashangaa kama vile kuna upendeleo fulani hivi, yaani watu wanakipokea kwa namna iliyo tofauti zaidi, watu wanakihitaji kwa namna ambayo sio ya kawaida. Yaani tunaita favor. Yaani unaanza kupata favor katika maeneo na katika mazingira ambayo zamani ulikuwa unatumia gharama kubwa sana.
Yaani kwa mfano kumuona mtu ulikuwa unatumia nguvu kubwa sana, lakini ghafla unashangaa wale ulikuwa unawatafuta wanapatikana kirahisi, au badala ya wewe kuwatafuta wenyewe wanakutafuta. Ukianza kuona kibali kwenye vitu vyako, kama wewe ni kipaji, unaona kama una kipaji, unaona kipaji chako kinapata kibali sana. Kama una bidhaa, unaanza kuona bidhaa yako inaanza kukubalika. Na ukiangalia unasema sio kwa sababu ya matangazo, sio kwa sababu kuna kitu tumebadilisha labda branding au packaging. Hapana, unaona ni kama ni kitu kile kile, lakini watu wanakipokea kwa mazingira na namna isiyo ya kawaida. Upendeleo na kile kibali kimekuwa cha ngazi ya juu sana. Kibali ni ishara kwamba muda wako wa kuinuliwa kwenye ile eneo husika umefika. Kwa ukiona hiyo, maana yake usichezee hiyo fursa. Ina maana ni wakati wako wa kuinuliwa. Hata wale waliokuwa wanakukataa, unaanza kushangaa wameanza kukubali bila wewe kuwashawishi kwa namna yoyote ile. Namba tatu, dalili ambayo inaonyesha sasa unataka kuinuliwa ni kwamba wanainuka watu wa kukusemea. Wanainuka watu wa kukusemea. Yaani unaanza kushangaa kwamba kuna watu ambao wanaibuka tu from nowhere. Zamani ulikuwa unatafuta marefari wa kukuongelea, lakini sasa hivi unashangaa tu mtu anakupigia simu, bana fulani fulani, tumependekezewa bana mtu fulani, tumeambiwa na mtu fulani unaweza kufanya jambo fulani. Mpaka mwenyewe unashindwa kuelewa hawa watu imekuwaje, mbona kama wameambiana, unatajwa huku unatajwa huku. Kama ni kwenye mitandao hivyo hivyo, unashangaa mtu wanakusemea huku, kitu chako kimeongelewa huku, kimefanya. Kama ni ofisini hivyo hivyo, unashangaa huyu amezungumza. Unaona watu wengi wanaanza kukusemea. Sasa wakati mwingine usifikiri itakuwa hivyo siku zote. Hiyo inaonyesha kwamba wakati wako na majira yako ya kuinuliwa imefika. Kwa ukianza kuona watu wanakusemea, wanakutaja sana, inamaanisha kwamba ni majira na wakati wa wewe kuweza kusogea hatua nyingine, kwa sababu ni kipindi ambacho wewe unatakiwa uweze kusogea hatua nyingine. Usichekelee tu ukasema, siku hizi bana natajwa sana, siku hizi bana nakubalika sana. Ni ishara inayokuonyesha kwamba kuna sehemu unatakiwa uvuke. Yaani wale wanakuwa kama vile wameitwa kama vile tunaita lifting force, wanakuja kuongeza kasi ya wewe kuinuliwa. Kwa hiyo ukicheza nayo ile utapotea. Cha nne, dalili ya nne ambayo unaiona ni kwamba unapata fursa za mfululizo. Yaani unapata fursa zinazojitokeza mfululizo. Yaani kama hujamaliza fursa hii imetokea fursa nyingine, hujamaliza fursa hii imetokea fursa nyingine. Na wakati zamani ulikuwa mpaka unajiona kama sasa hivi mimi na mikosi nini, mbona fursa sizipati? Lakini sasa hizi unashangaa tu. Kama ni fundi ukitoka kujenga huko umejenga huko, kama hujamaliza huko umeitwa huko. Yaani chochote kile unachokifanya unashangaa. Tenda kama ni kushona hujamaliza, yaani kama vile kazi zinakuzidia, ratiba inakuwa ni imebana kuliko uwezo wako pengine hata wa kufanya. Sasa ukiona hivyo usichekelee tu na kuambia watu, siku hizi bana mambo mengi sana, mambo yameninyokea sana. Hicho ni kipindi ambacho ina maana unatakiwa uvuke kutoka level moja uende katika level nyingine. Watu wengi sana wanapofika kwenye hiyo wakati unakuta labda fursa zimekuwa nyingi, unakuta tu anachekelea, tu anashuhudia, anatoa shuhuda, anawaambia watu, anawasimulia, lakini hajui kwamba ni wakati wa kubadilisha level. Kwa hiyo ina maana kuna level uliyoko unatakiwa uhame uende kwenye level nyingine. Ndio maana kipindi hicho ukiona kuna fursa, kwanza zitumie vizuri na kwa ubora mzuri sana, ili zikusaidie pia kupanda juu kwa urahisi. Unajua, watu wengi wanapofika kwenye majira kama haya, kunakuwa na ile hali kama ya kuridhika, kama kuna comfort, kama kuna raha fulani anakuwa anaipata, alafu anajisahau kujua kwamba hiyo hali haitadumu milele na kuna vitu anatakiwa avifanye mapema ili kuhakikisha kwamba hiyo hali inamletea faida. Siku moja nilikuwa namsikia mtu mmoja anazungumza kwamba ndege inapokuwa inataka kupaa au kuruka, moja ya kitu muhimu sana ni ile wanaita aerodynamic, kwamba yani kuna namna hewa inasaidia upepo unahusika kwenye ndege kupanda juu au kushuka pia. Maana yake ni nini? Ni kama vile kwamba unapotaka kwenda juu, ingawa una kitu ndani yako, lakini lazima kuwe kuna kitu pia cha kukusaidia wewe kwenda juu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua na kujichunguza kwenye majira kama haya. Inawezekana ninavyoongea hivi leo upo kwenye hayo majira au unakaribia, au inawezekana yalikuja yakakupita. Ukachekelea tu ukafurahi, alafu yakakupita, afu ukashangaa kama vile mambo yamebadilika. Unajua ni kama vile ambavyo mvua imenyesha afu ghafla imeacha jua linawaka, joto linakuwa kubwa mpaka unaanza kutamani, tamani mvua ile ingekuja. Kama ulichelewa kupanda wakati ule, maana yake ni kwamba utapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo maisha ndivyo yalivyo, usikubali kupoteza fursa zinazoambatana na wakati wako wa kuinuliwa. Nilikueleza pale mwanzoni kuhusiana na tukio kubwa sana litakalofanyika tarehe 6 mwezi wa 7 pale kwenye ukumbi wa Millennium Towers, Dar es Salaam.
Tukio hili mara nyingi tunalifanya mara mbili kwa mwaka. Tumeshafanya Januari na tutafanya mwezi wa 7, na watu wengi sana wanakuwa wanahudhuria na tiketi zimeanza kuuzwa. Ni vizuri upate tiketi yako mapema sana ili uweze kupata nafasi kabla hazijajaa, kwa sababu kweli ni kwamba hata last time kuna watu walichelewa na wakashindwa kuhudhuria. Na mimi nitakuwepo pale kufundisha namna how can you set yourself from the crowd. Unawezaje kuwa tofauti katikati ya wengi wanaofanya vitu kama unavyofanya wewe. Na hili tukio pia litakuwepo na walimu wengine watakuwepo, nitakuwepo na walimu watatu wengine watafundisha. Kuna ambao watafundisha mambo ya namna unavyoweza kufanya biashara mtandaoni kwa ufanisi. Kuna ambao watafundisha mambo ya uongozi watakuwepo na vitu mbalimbali. Tutakuwa na panel discussion, kuna watu kama 10 watakuwa kwenye panel discussion ambao wamefanikiwa kwenye maeneo mbalimbali na tutasikia stori zao wakitueleza vitu mbalimbali. Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, na uzuri ukinunua kwenye simu unaipata hapo hapo kwenye simu. Kama unataka kununua hiyo tiketi leo, tiketi ni shilingi 30,000 tu, na tukio litaanza saa 3 asubuhi mpaka tunamaliza jioni around saa 10 pale ndio tunakuwa tunamaliza. Kwa unaweza ukaandika hizi namba, ukizipiga tu unaweza ukapata maelekezo zaidi ya namna gani unaweza ukanunua tiketi yako. 0749 741 923, 0749 741 923. Unaweza ukapata hiyo tiketi na ukaweza kuhudhuria. Jitahidi uipate mapema ili uwe na nafasi, na mimi nitafurahi sana nikikuona ukiwa umehudhuria ili tuweze kujifunza pamoja. See you at the top.